Habari, futurecdo hapa. Mtanisamehe siku hizi siposti mara nyingi, changamoto za hapa na pale. Lakini tuko pamoja. Sasa leo nilikuwa nataka tuzungumzie kitu kinachoitwa madeni. Kwa sababu mimi kama CDO, yani afisa maendeleo, nadili sana na vijana, wanawake na watu wenye ulemavu na wajasiriamali ambao, yani makundi yote hayo wanaweza kuwa ni wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanajitafuta. Sasa nilikuwa nataka niwahusie jambo moja katika kuanza biashara au kuendesha biashara. Jitahidi kama mfanyabiashara kwa kiasi kikubwa. Sisemi usiwe nayo, lakini kwa kiasi kikubwa uepuke kuwa na madeni hasa yasiyokuwa na lazima. Na kama ni biashara mpya, basi usikope ili kuanzisha biashara mpya. Tumia kile kiasi ulichokuwa nacho kwa wakati huo kuanzisha biashara yako. Ukishaisoma biashara yako, ukishajua ni bidhaa gani inatoka zaidi, kama ina upungufu kwenye hiyo store yako, ndio unaweza ukakopa kuongezea pale ambapo pamepungua, ambapo unajua wakishakuja kununua wateja kile kiasi kitachopatikana utaweza kurudisha. Lakini haujajua hata biashara inaendaje, haujajua hata kama kutakuwa kuna wateja, haujajua hata mzunguko wako utaendaje wa biashara, alafu unaenda unakopa. Hiyo itakupa hasara kubwa sana kama mfanyabiashara mdogo mdogo na kama mjasiriamali ambaye unachipukia. Kwa hiyo tujitahidi hata kwenye maisha ya kawaida. Usikope kwa ajili ya kufanya anasa. Kopa kwa ajili ya mambo ya msingi. Jambo ambalo unajua litakusaidia au litakufaa, litakuendesha, litakupelekea wewe kuweza kutengeneza fedha ili kuweza kurudisha ule mkopo na sio kukopa kwa ajili ya starehe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jambo la kuzingatia, hatukatazwi kukopa, lakini tukope kwa lengo maalum, tukope kwa ajili ya uzalishaji, tukope kwa ajili ya kupata faida zaidi. Nawapenda wote, muwe na wakati mwema.